Faida mojawapo ni kupata makanisa yatapata fedha, lakini tunadhani kunaweza, hebu tujaribu wazungu wanasema ku brainstorm, tujaribu kutoa mawazo kidogo kwamba tunadhani faida nyingine tunaweza kupata kupitia ushirikiano huu ni kitu gani? Tunaweza tukahabarishana watumishi wa Mungu. Ndio baba, unaweza ukachukua hapo kakaweka pale.
Washirika pia wataongezeka. Umoja huu, maana kwa mfano tunaposhirikiana na kupata majengo, majengo pia yanaheshimisha. Kama ulivyosema kwamba kuna baadhi ya majengo yana miaka ni full suit, watu wakienda kuchungulia, anafikiri ningeenda kuabudu pale, lakini sasa ni kama hapafanani, analazimika kutafuta mahali pengine.
Ndio.
Lakini kama tunashirikiana na majengo yanayomheshimisha Mungu yanapatikana, ni rahisi sana hata washirika kuongezeka, watu kuokolewa kutoka duniani wakaja kwa Mungu. Hiyo ndio faida nyingine ninayoiona.
Amen. Hamna mtu ambaye anapenda kukaa mahali palipokaa penye quality ndogo.
Asante sana.
Anapenda kuwa mahali pazuri. Nafikiri ni sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna kitu gani, faida gani tena inaweza ikawemo katika ushirikiano huu wa makanisa? Mchungaji Mpita, chukua hii.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi napoona umoja huu mzuri sana. Kwanza mnakuwa na umoja. Pia mahali penye umoja tayari umoja unakuwa na nguvu. Lakini ukiwa peke yako tayari unakuwa huna nguvu. Kama mtu kidole kimoja haiwezi kuvunja nini?
Cha.
Shawa, anasema Waswahili. Lakini kweli, lakini mkiwa mna umoja kama huu tayari hata washirika ambia watu, lakini kama utakuwa peke yako kuanzia uanze kazi ya Mungu huko peke yako, hata washirika ambia huyu mchungaji yuko peke yake, mbona hatuoni watu ambao wanamsaidia ili haya mambo ya hasa makanisa yetu haya.
Yaende.
Utakuta kanisa limekaa miaka mingi, una kiwanja mapango wewe mwenyewe kanisa. Sasa utakuta washirika wakati mwingine utakuta hapa kwenu tumepanga, kesho umuone tena. Mbia hapa kuna nini? Kuna kazi ngumu. Huyu anaondoka. Utakuta kanisa halikui na kuongezeka.
Ndiyo.
Lakini kama utakuwa na kiwanja tayari kanisa linakuwa haraka sana.
Amina.
Mimi nadhani umoja ni mzuri sana. Kama Mungu akatusaidia tukaenda namna hiyo, makanisa yetu yata aibu ile ya kwamba makanisa
Ya kilokole haya.
ya kirokole ni makanisa ya ovyo ovyo tu, hayaeleweki. Nadhani heshima itakuwepo.
Amina. Kuna nyongeza ya faida zingine ambazo tumeona hapo. Kuna swala la idadi itaongezeka kwa sababu watu watakapoona kanisa yamekuwa na muonekano mzuri watakuja, na hii inatokea. Lakini pia ni nguvu ya uwezekano wa kufanya kitu kikubwa, si ndio? Katika zile hatua tunazozitaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini tena labda tunaweza tukawa na? Amina baba.
Kwa upande wangu faida nazoziona ni kwamba tutahamasika, kwa sababu kuna msemo umezoeleka kwamba ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na watu wengine.
Amina.
Maana yake ni kwamba mkiwa mnafanya kitu katika hali ya pamoja, bila shaka kuna time frame ambayo mmejiwekea ya chini ya uratibu wa ofisi.
Ndio.
Ule uratibu utakulazimisha tu, maana zipo nyakati ambazo kama unapambana mwenyewe mwenyewe mnaweza mkatekwa na ratiba zilizoko hapo.
Ndio.
Mara mna harusi, mara mna msiba, mara mna nini. Unakuta yote yote mnaona ni yenu na hakuna kitu kingine kinachowasukuma.
Amina.
Lakini hii hapa ni facilitating factor, kwa sababu mnakuwa mmejiwekea time frame. Naelewa ndio msiba upo, lakini tuna wenzetu ambao tunatakiwa kuwajibika pamoja. Harusi ipo, lakini tarehe italindwa, kwa sababu unaelewa kwamba tuna wenzetu ambao pia hii harusi haiwahusu, lakini tunahusika nao. Kwa mimi kwangu naona ni faida kubwa sana, kwa maana itatufanya tuhamasike.
Amina.
Lakini si tu kuhamasika sisi, na ofisi pia itahamasika.
Amina.
Najua nguvu ya ofisi kufanya kazi Itategemeana na huu umoja, response ya huu umoja kutoka kwenye makanisa taifanya ofisi ione kumbe jambo hili limepokelewa kwa ukubwa. Kwa itaongeza maombi, maono na nini, lakini pia tutahamasika kwa namna nyingine kwa sababu kuna kigezo cha wakati unatoa mafunzo yale ya mwanzo, kuna kigezo cha matawi, idadi kwamba hiyo na washirika 25.
Juhudi.
Naiona pia nayo itaongeza kuhamasika kidogo. Mtu atakayeona sasa idadi yangu kumbe haifiki 25 na ningefika 25 ningeweza kuingia kwenye hili duara. Kwa hiyo pia ni kichocheo kingine.
Amina.
Naiona hii yani imekuja kwa kweli, imekuja vizuri.
Amina.
Ya, asante sana.
Asante sana, asante sana. Hamasa lakini kichocheo pia cha ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zaidi inaweza ikatoka kwa wengine au hao waliotangulia wameongeza. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Mmezidi kunipa tayari na vionjo vingine ambavyo nilikuwa sijaviweka hapa. Vingine vimeingia lakini vingine vimejitokeza ambavyo ni vipya. Lakini na mimi nijaribu kuweka ambavyo nilikuwa nimeviona. Moja likiwa hilo la pesa, lakini kanisa kuongezeka viwango vya kiroho pia, ikiwa ni kupitia matokeo ya utii kwa neno la Mungu, kama lisemavyo, yani utii ambapo watu watafanya kwa vitendo yale yanayoelekezwa na neno la Mungu, kama vile kutoa ni bora kuliko kupokea. Watu watatoa kwa vitendo, sio kulisoma tu linaishia hapo. Amina. Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, kila mtu asiangalie mambo yake. Watu watafanya kwa vitendo, si ndio? Kiroho chenyewe kinapanda. Kama vile mtu kutoa fungu la 10, alikuwa hatoi lakini anaanza kutoa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu sasa watakuwa na ukomavu, watakuwa watendaji wa neno badala ya kuwa wasikiaji tu. Kwa hiyo hiyo ni kuongezeka viwango vya kiroho automatic katika wanakanisa. Lakini kanisa pia litajiongezea mtandao wa ndugu katika Kristo. Kanisa la ulimwenguni litajiongezea mtandao wa ndugu, kwa sababu kupitia hii mwingiliano wa madhehebu wa wanakanisa, misheni hii na misheni hii, dhehebu hili na dhehebu hili, vyote vinakuja, au ni wazi marafiki wanaundika ndani ya makusanyiko hayo. Wengine ulikuwa hutarajii kukutana nao, lakini unakutana nao unakuta wana uzoefu wa mambo fulani. Maana hamtaishia tu kuongea haya haya tu, mkishakutana kuna mengine ya ziada yanaingia humo. Mtu anakuambia mimi nafanya kazi mahali fulani. Juzi kwa tuko tulikuwa na kaka hapa, tulikuwa tumeenda kwenye swala la na kila tukija kwenye shughuli hii wanaleta kahela kazuri, na siku ya kupokea anapokea hela imenona. Kwa hiyo na yeye anasema la, akifika kwa waumini wake naye anawahamasisha kweli, jamani, hebu tukazane jamani, nyinyi fanyeni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ari ya kutumika, kutoa ni bora kuliko kupokea. Na watu wakielewa, waumini wakielewa kumbe hii kitu inalipa. Kwa hiyo mwingine ataanza na yeye kutoa kwa sababu anajua kumbe hatupotezi. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu. Hii kitu ni nzuri ambayo Mungu ameileta, na mimi mwenyewe naishangaa, lakini ndio hivyo. Twende nayo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini lingine ambalo liko wazi ni kwamba lengo kuu la huduma hii ndio faida yake pia. Spidi ya kukamilisha majengo itaongezeka, si ndio? Mlikuwa mna mawazo ya kumaliza jengo hili labda ndani ya miaka miwili, lakini unashangaa mwaka mmoja tu na nusu au hivyo mnakuta mko hatua nzuri kabisa. Au miaka miwili mlikuwa hamjapata kiwanja, sasa mnapata kiwanja, kiwanja mnashaanza na kujenga na mko hatua.
Mbona kule tumetumia muda mrefu sana, miaka 5, 6, 10, kiwanja kilikuwa hakipatikani kwa sababu hela ilikuwa haipatikani. Lakini sasa mambo yanakwenda. Wenzetu wanasema alhamdulillah. Sasa sisi tunasema jina la Bwana libarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itaharakisha kazi ya ujenzi. Hizi ni faida. Jamani, hizi si haba. Si ndio jamani? Si kitu cha kupuuza. Kama kinaweza kukawa na faida nyingi hizo, si kitu cha kupuuza. Sasa nisaidieni wapendwa wangu. Nisaidieni. Kila jambo linakuwaga na changamoto zake. Nilikuwa nimepewa kuanza kutafakari katika mazingira kama haya, unaweza kukawa na changamoto zipi tutakutana nazo katika njia hii, katika safari hii. Wanasema project yoyote huwa inaangalia limitations. Kuna kitu kipengele kinaitwa limitations. Vitu gani vinaweza vikawa ni vizuizi? Wewe ukienda tu na positive unaweza utakapojikwaa hujaweka hata ka budget ka kuhusu hizo changamoto zinazoweza kutokea. Na ndio maana kwenye mfano katika taifa serikali inakuaga nasikia ina budget ya kipengele cha kusema nini, majanga yasiyotarajiwa, sijui mfuko wa dharura, sijui kitu kama hicho. Nafikiri wanakuaga na budget kwamba kukitokea majanga, kimbunga kimeua, mafuriko yametokea ambayo hayakutazamiwa, inakabiliana nayo, si ndio? Kamfuko kanakuwa, lakini kama hakapo inakuwa shida, mshike mshike, tunachukua wapi, tunakuwa wapi? Sasa hizo ni changamoto ambazo zaweza kujitokeza. Pia katika project hii nilikuwa najaribu kutafakari kwamba okay, tunakwenda na hii kitu, naamini mengine Roho Mtakatifu ananipa kuelewa, lakini pia kupitia kikao kama hiki, nyinyi ni watu wazima katika mambo ya kiroho, mnaweza pia mkaweka kama mlivyoweka hapa. Mimi tayari hiyo nimeshachukua, itaongeza vionjo kwenye mafundisho yangu huku na kule kuhusu faida za ujenzi wa makanisa. Lakini mnaponipa nipa hivi vinaboresha. Wote mna Roho wa Mungu, si kwamba tu mimi Roho Mtakatifu ananipakulia peke yangu, si ndio jamani? Ndio maana akawaruhusu nyinyi muingie kwenye hii huduma ili tuboreshane, sababu tumepewa kufahamu kwa sehemu, si ndio? Tumepewa kufahamu kwa sehemu, sio kamili. Ikija tunaposhirikishana hivi kuna cha ziada ambacho nakuwa napata. Kwa hiyo niambieni basi. Amina.
Mimi naweza nikasema changamoto ya kwanza ambayo unaweza ukakutana nayo katika huduma hii.
Pendwa msikilizaji, kwa siku hii ya leo tutapenda kuishia mahali hapa. Katika kipindi kifuatacho tutaanzia hapa tulipoishia, ikiwa ni sehemu ya tatu ya mfululizo wa vipindi vyetu vya semina ya wachungaji, Isalenge la Kiroho, kujenga uelewa wa pamoja. Pendwa msikilizaji, napenda kukuomba endelea kusubscribe channel yetu ya Ujenzi Makanisa, kulike, kucomment na kushare ili na watu wengine wakapate kujua na kufuatilia ujenzi wa makanisa, huduma inavyofanya kazi. Lakini nipende kukualika pia ukapende kuchangia huduma hii ikapate kufanya kazi yake kwa ufanisi, kujenga mwili wa Kristo, kujenga miundombinu ya makanisa, na Mungu ataenda kukubariki. Tumia namba zinazoonekana katika skrini yetu ili upate kuchangia ujenzi makanisa. Hadi hapo, nipende kukuaga nikisema Mungu akubariki. Bye.